Nimeweza kuwa machampion na mjapoteza mchezo wote.
Kabisa, na tunashukuru. Mimi naipokea hongera hiyo.
Lakini licha kuwa machampion mmepoteza kiatu cha ufungaji bora Fiston Mayele ambaye watu wengi walitamani awe mfungaji bora na Yanga kuchukua kombe bila kupotezwa, imekuwa ni tofauti. Nyie kama Yanga mnajisikiaje? Nyie kama Yanga mnajisikiaje?
Kupoteza kiatu cha mfungaji bora.
Mfungaji bora.
Kile ni kiatu ambacho angepewa kiofisi zaidi, lakini sisi tutampa kiatu chetu kwa sababu tunaamini yeye ndo mfungaji wetu wa muda wote na ndio mfungaji wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ninaamini kwa sababu kuna figisu figisu ambazo zimefanywa na marefa ambao hawa wameletwa, marefa wa michongo. Kwa kitendo hicho mimi nasema kabisa kwamba tunataka tukaangalie vizuri lile goli la Fiston Mayele lilikuwa ni offside, lakini tayari hata ikiwa sio offside muda umeshapita. Kwa hiyo sisi tunampongeza Mayele, yeye ndio mfungaji wetu sisi tunaamini wa muda wote.
Bwana nilipiga story na yeye akatuambia Nabi ni kocha, sio kocha. Jana ameshushwa, yule ni kocha au maana ni kocha?
Yule wa Simba, yule Zahara, kuna dada mmoja wa Kisomali anakaa Temeke mtaa wa Mombo, anaitwa Zahara.
Yule wa Simba Zaharan.
Kwa hivyo namfananisha naye huyo Zahara, yule sijui Zahara Mohamed, huyu Zahara nani?
Zahara Maki.
Zahara Maki, itakuwa Makmuga. Yeah.
Unavyoona ni kocha kweli wa mpira kama wanavyosema, maana yake wanasema amefundisha vilabu vikubwa barani Ulaya, Galatasaray, FC Porto, ungana nao.
Ukimgugo tu agugiki. Yaani ukimgugo ule mzee agugiki. Na hapa sisi tunaiomba tu TFF mechi za hapa za Simba akiwepo yule mzee wachezeshe mchana sio usiku, kwa sababu yule mzee atalala, ana shida ya usingizi.
Lakini bwana watu wanasema kwa nini wamempa mkataba mwaka mmoja? Unaweza kuuliza kwa nini wamempa mkataba mwaka mmoja ukatuelezea?
Wanajua kwa sababu kuna watu ambao yani pale Simba panasumbuliwa na watu wa michongo michongo. Simba pana michongo ambayo haijakaa sawa. Na sasa hivi wameingia watu wa mchongo, ndo kama wamepewa fursa kuingiza michongo yao, kwa sababu yule kocha ndio kocha ambaye alikuja pale timu ambayo aliyotoka Nabi. Alipotoka Nabi akaja yule kocha ambaye alikaa kwa wiki, Simba wamemchukua kwa mwaka mmoja. Sasa sijui kama wataelewana naye, kwa sababu kwanza mzee hajui kufundisha, hayuko sawa, ana shida ya usingizi kama amekula pono, ana mambo mengi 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 mengi, na ana shida kwenye swala la usiku. Na unaweza ukashangaa kwamba goli likifungwa akauliza kuhusu mchezaji wake, nani kafunga huyu, kwa sababu haoni vizuri.
Kuna watu wanafananisha huyu na kocha wa Real Madrid
Yupi?
Pablo Franco Maldini.
Pablo ni kocha kabisa yani. Simba wamekurupuka tu kufanya maamuzi ya kumuondoa nani Pablo, wamefanya haraka sana, walikuwa hawana sababu za kumuondoa. Kosa ambalo tuondoke kwenye utani, turudi kwenye uhalisia. Makocha au wachezaji Tanzania, sisi mashabiki pamoja na viongozi tuna desturi ya kuwahimiza wao wachezaji ama makocha wapate kuondoka, na wanaondoka kwa wakati pasipo kuwa wamefanya lolote, kwa sababu ukifuatilia Pablo hakusajili mchezaji yoyote. Huwezi kuniambia kwamba unamhukumu Pablo kwa kosa la kwamba hakufanya vizuri. Wachezaji waliokuwepo sio wachezaji wa ambao wamewaleta yeye. Na hicho hicho ndicho kilichofanyika pia kwa kocha huyu mwenye usingizi, kwamba ndio shida ambayo itakayoendelea, kocha mwenye ulalaji. Na pia nasikia kwenye kulala huwa anakuwaga mlalavi. Unajuaga mtu mlalavi? Walalavi ni wale watu ambao ukilala, wengine tukilala upande niliolala ndo hata asubuhi nikiamka naamka upande huo huo. Mlalavi ni kwamba ulimwacha hivi, sasa hivi kichwa utakikuta kiko kule, miguu iko chini, ndio huyu kocha mpya wa Simba ni mlalavi na alalala ovyo.
Neno moja kwa Profesa Nabi.
Si mpi kwanza neno moja. Kabla ya neno moja, naomba niwaambie tu mashabiki, wakati mechi leo inachezwa, unajua Azam TV walikuwa wanaonyesha kwenye TV zao zote vile nani zao. Simba ndio TV wameonyesha. Kulikuwa na upinzani kidogo asubuhi, nilipita Azam TV pale nikakuta kuna ushindani kwenye swala la sinema zetu. Simba walikuwa wanatakiwa kuonekana kwenye sinema zetu, na muda ambao wanatakiwa kuruka wao ndio muda ambao wa kurusha ile sinema ya tamthilia ya Mama Kimbo. Kwa hivyo kukawa kuna ushindani kwamba waweke Mama Kimbo, waweke Simba, lakini pia ikagundulika kwamba Mama Kimbo ina watu wengi kuliko Simba. Palikuwa na ushindani, sijajua nyinyi ambao au watu waliokuwa wanaangalia kwenye TV Simba walipelekwa tena kwenye station gani? Kama ni walibaki sinema zetu, basi itabidi tuamue na tutambue kabisa kwamba Simba kuanzia leo, kama wameonekana sinema zetu, kuanzia leo wao na Ray Kigosi wana tofauti kwa sababu ya uigizaji.
Wewe unaamini Simba ana Mama Kimbo na mashabiki wengi kuliko Simba FC?
Ni sahihi kabisa, kwa sababu kulikuwa na ugomvi pale. Nilifika Azam TV pale, wale viongozi na nini wakawa wanabisha isiwekwe muda huo, isiwekwe muda huo. Basi Simba kwa sababu hawana wanachokigombea, wawekeni saa 7 usiku wacheze, ili Mama Kimbo waweke shapita na zile tamthilia nyingine ziwe zimeshapita. Ndicho walichokuwa wanahangaika kukifanya. Lakini nikirudi kwenye swala lako la Nabi, nasema Nabi ni kocha mzuri, namkubali na nampongeza sana. Amepambana kadri ya uwezo wake, ametuletea kombe na naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatuletea na FA.
FA mnaenda kucheza dhidi ya Coastal Union. Watu wengi wanatamani Coast ashinde ili kuna mtu hapa unaweza ukamkwepa. Ikitokea Yanga amekuwa bingwa wa FA na ligi, Ngao atacheza na Simba. Lakini ikitokea Coast amekuwa bingwa wa FA, Ngao atacheza Yanga na Coast. Unatamani ucheze na nani?
Sisi tunamtaka yeyote yule. Yaani sisi tunatamani kucheza na yeyote, sio tu Simba, hata viongozi wa Simba kama wako tayari wanaweza kucheza mpira waje wacheze. Wanataka kucheza mpira wa hela, yani washindane hela baina ya watu wetu na watu wao. Yani Chupri waweke pesa na sisi pia watu wetu waweke fedha. Nafikiri unajuaga Mwarabu akidhamini timu. Na unamuona yule wa Man City pale, Sheikh Mansour. Nafikiri unamuona Sheikh Gharib. Maana shekhe sasa hivi Sheikh Gharib. Sasa huyu mwingine sijui kwenye mali za familia mimi sijui. Hawa sisi tunawataka kama juisi na tutashinda tu. Yaani sisi tunataka tushinde ili ikiwezekana tuambiwe, kwa sababu mshindi wa pili wa FA nafikiri ndio anaweza akacheza na kwenye ngao ya jamii, lakini sisi hatuangalii hilo. Sisi tunaangalia atakayekuja. Hata kama Coast wakishinda tutacheza nao tena na tutawafunga tena. Kosa walilolifanya Coast ni kipindi kile kuweka kidole cha mtu kwenye goli.
Bana Mboto niseme asante bwana.
Lakini napenda nikukumbushe pia mwaka 75 Simba ilikuwa inataka kudondoka. Yaani kama Yanga ingemfunga Simba kipindi hicho tayari Simba anadondoka kwenye anashuka daraja kutoka ligi daraja la kwanza, kipindi kile ilikuwa ligi daraja la kwanza kwenda ligi la daraja la pili. Tena ingekuwa daraja la pili ngazi ya mkoa, sio wilaya au sio au kata, ndio Simba alikuwa wanaenda. Yanga alikubali kufungwa ili amnusuru Simba apite. Nani mkubwa kati yao?
Wengine wanasema hawaifahamu, wengine wanasema bwana hiyo rekodi wao haijui.
Kama hawajui kugugo basi, kwa sababu pia kama hawawezi kuelewa swala la Yanga kuna nini, basi hawatoelewa pia kuhusu kocha wao mwenye usingizi mwingi.
Kama watu wakuelewa rekodi hiyo basi hata kocha huyo usingizi mwingi
Kocha wao pia hawezi kumtambua na ana usingizi yule baba wa watu.
Ana usingizi umemwona wapi bwana?
Analala ovyo. Kwanza umeona samaki anapenda kula samaki pono? Au hujaona picha yake anakula pono?
Watu wanasema imeditiwa ile.
Imeditiwa na nini? Pono yule. Na pono shida yake usingizi. Simba bwana.